Siku kadhaa zilizopita tuliweza kuishuhudia sherehe kubwa sana ya wananchi, ile ambayo inajulikana kama Yanga Day, na ilikuwa ni siku ambayo wachezaji wote wa Yanga waliweza kutambulishwa, lakini isipokuwa baadhi ya wachezaji hawakuweza kutambulishwa kama ni wachezaji wa wananchi Yanga. Hapa tunamzungumzia Juma Shaban Sodaya Bemba, lakini Yannick Bangala, bila kumsahau MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mfungaji bora wa ligi ya Tanzania, bila kusahau mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye alizua tafrani na sintofahamu ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia watu wengi waliweza kuhoji ni kwa nini wachezaji hao hakuna taarifa yao ambayo imeweza kutoka mpaka hivi sasa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa waliweza kuwekwa wazi na kusema wachezaji fulani hatuwezi kuendelea nao msimu unaofuata, lakini hao wachezaji hawakuweza kutolewa ufafanuzi ya kwamba bado wapo ama wanaondoka. Sasa taarifa zilizopo ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Sasa suala kubwa wananchi Yanga wanajiuliza ni nani ambaye atakuwa mrithi wa mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele. Ndipo moja kwa moja msemaji mkuu wa klabu ya wananchi Yanga Ali Kamwe alipoweza kuulizwa kupitia moja ya vituo vya redio vikubwa sana hapa nchini Tanzania, na yeye aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba wapo kwenye mchakato wa kumleta mshambuliaji mwingine mwenye kaliba kama Fiston Kalala Mayele, na huenda siku kadhaa zijazo mchezaji huyo akatua moja kwa moja ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, kwa sababu tunatambua ya kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa mpaka mwishoni mwa mwezi huu wa saba, kwa maana ya kwamba tarehe 31 mwezi wa saba ndipo dirisha la usajili linakwenda kufungwa kwa wachezaji wa kimataifa. Lakini pia Ali Kamwe aliweza kuweka wazi na kusema ya kwamba wako mbioni kuweza kumnasa mchezaji kutokea kule nchini Cameroon. Hapa tunamzungumzia Emmanuel Mahop, mmoja ya wachezaji ambao walikuwa wakitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi Yanga. Mahop ni moja ya wachezaji ambao wameweza kutajwa sana kuweza kujiunga na wananchi Yanga kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele, na ndipo Ali Kamwe alipoweka wazi na kusema wapo kwenye mchakato wa kuhakikisha mchezaji huyo anatua kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Tunadhani Mahop ataweza kuchukua na kurithi mikoba ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kufumania nyavu, licha ya kwamba wananchi Yanga wana mchezaji kama Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, lakini bado wana uhitaji wa kumuongeza striker makini ambaye ataweza kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele, na huyu sio mwingine ni Emmanuel Mahop. Je, unadhani wananchi Yanga wakimchukua Mahop wanaweza kufikia ile level ya Fiston Kalala Mayele? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako hapo yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama kengele, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana na ukawe na siku njema.